Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel ya MTAVASSY TV Online, kama ilivyo ada na desturi ya kwamba huwa tunazungumza kuhusu ndoto, angalia title hapo chini. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo siku adhimu sana mashallah, siku yenye kupambwa na madua mbalimbali, na hivyo nitawaeleza katika sehemu ya tafsiri za ndoto muhimu kabisa kwa sisi watu. Mara nyingi huwa tunaona imewahi kutokea hata mwanaume akajiona ana mimba usingizini. Tunazungumza leo kwa mtu aliona ujauzito, aliona mimba katika ndoto. Sizungumzii mimba za wanyama, hiyo tutaandaa na itakuwa mada ya pekee yake, lakini leo tuzungumza kuhusu mada hii ya mimba ya mwanadamu. Kwanza kabisa nianze na mwanamume. Mwanamume akijiona ana mimba katika ndoto, akaye akifahamu kabisa kwamba hii itajulisha huzuni kubwa yenye kufichikana, ana huzuni ya ndani kwa ndani, na inawezekana pia ikawa huzuni kubwa inakuja inamfuata baada ya muda. Imesemwa pia na wanazuoni wakubwa huko nyuma kwamba inawezekana pia ikajulisha dalili ya kuzidi katika kupata ziada katika dunia inshallah. Na mtu anaweza akajiona na mimba mwanaume bado hatujahamia kwa wanawake, huyu ni mwanamume. Wanawake yao imekuwa mengi kidogo, kwa hiyo tutakapoanza kutiririka na ya kwao tutachukua nafasi ndefu kidogo. Kwa hiyo wanawake hapa tutawazungumza baada ya kuwataja wanaume hapa. Mwanaume anajiona na mimba na akazaa mtoto, mtoto mwenyewe akawa ni mtoto wa kiume. Ndoto yake moja kwa moja itamwashiria kwamba huyu mtu ataishi maisha magumu sana, maisha magumu, na hali yake itakuwa ngumu, hata kimaisha ya kawaida vile atakuwa na majonzi. Achilia mbali ugumu wa maisha atakaopambana nao kwenye kupata kipato, riziki na kadhalika, lakini atapata majonzi makubwa sana. Na kinyume chake sasa ni neema. Akizaa mtoto wa kike, amejifungua na amejifungua mtoto wa kike, basi hiyo hakika itajulisha kupata neema insha Allah taala. Ni neema ikiwa tu ndoto hii imeonekana katika masiku yale ya ndoto kusema kweli. Ikiwa ni katika masiku ya ndoto kusema uongo, basi ni hivyo. Tutafuata kalenda yetu ya ndoto, tumesema katika moja ya clip huko nyuma. Wewe ambaye ndio mara ya kwanza unatazama tafsiri zetu za ndoto, rudi katika kalenda ya ndoto, utaona hapo nimesema namna gani mtu atakuwa ndoto yake lini na lini itakuwa inasema kweli. Ukiona umekanganyikiwa kidogo, mambo yamekanganyika upande wako katika uelewa, utanipigia simu kwa namba za simu hapo. Inaweza ikajulisha huzuni kwa mwanamume ndoto ya kupata mimba, lakini akizaa ni katika hayo niliyoyasema, ama atapata kuzidi kupata ziada katika dunia, atapata ziada katika dunia yake mashallah. Tuhamie sasa kwa wanawake. Nimetanguliza kusema aya ambayo imechukua tafsiri ya ndoto hii in general. In general, tafsiri ya ndoto hii moja kwa moja imeguswa hapo kwamba itajulisha huzuni, majonzi na udhalili. Kwanza, udhalili unapatikana katika hali ya kawaida tu kwamba yeye ndo anatembea na uthibitisho pekee kwamba aliwahi kufanya tendo la jimai. Aliwahi kufanya tendo la jimai, ndio maana ana mimba. Kwa hiyo akipita barabarani vile watu wakicheka, hata na yao anaweza akahisi yeye ndio wanamcheka, akapaniki kadha kadha. Hivyo basi katika tafsiri ya ndoto inaakisi humo, inaakisi humo pia. Sasa kwa kujulisha hilo kwa wanawake, inajulisha hilo mara nyingi, lakini huja ikajulisha mengine. Kwa mfano, binti mwanabikira, wanabikira wakaona ndoto hii mara nyingi hujulisha kwa rusubu, kufeli katika mambo, tafeli katika mambo, mambo yatakanganyika, kama ni masomo yanaweza yakavurugika, au akaingia katika fitna ile ya kadhifi, kusingiziwa kadha wa kadha. Inaweza ikajulisha hilo. Wanawake pia ambao hawajaolewa, maanake ama Maabkara hawa, mabikra hawa, inaweza ikawa wako shuleni huko kadha wa kadha, wako chuo wanasoma, ikajulisha hayo. Lakini anaguswa pia mtu mwingine, anaguswa mwanamke ambaye hajaolewa, yuko afanya shughuli zake, hayupo katika ndoa, bado hajaingia katika ndoa. Sasa huyu mwanamke azba, yeye anaambiwa nini? Hii anaambiwa kwamba yeye anashughulikia mambo yake, yupo katika kushughulikia dhidi ya, yuko kwenye kushughulika dhidi ya mambo yake, na vile vile inaweza ikawa dalili ya kuzuka tukio baya, tukio la wizi au kuunguliwa moto. Lalan kana dalilu za bikaratuha, huja ikajulisha pia kuondokiwa na bikira yake kabla zawaji, kabla ya kuingia katika ndoa. Na imesema pia huja ikawa dalili ya mambo yenye kufurahisha kama vile kuingia katika ndoa na kadhalika. Maimamu na wanazuoni wakubwa huko nyuma wametuelezea hayo. Kwa aliyeachwa mutalaka, inaweza ikawa dalili ya huzuni kwake na majonzi. Mwanamke aliyeachwa inaweza ikawa dalili ya majonzi na huzuni kumfikia. Akiona ana mimba, hiyo mimba yenyewe imetokana na mwanaume ambaye ni yule aliyemtariki, yule aliyeachana naye, basi hiyo ni minong'ono. Mimba hiyo ina maana ya minong'ono na hamu yake yeye kurudi kwa yule aliyemwacha, na mtazamo wa watu kwake yeye, na yeye kuwa na hope ile ya kurudi kwa yule ambaye amempatia mimba ile. Mara nyingi hujulisha hilo. Nifahamike vizuri, angalizo, tanbihi, kwamba kama mwanamke atakuwa na hamu ya kupata mimba, jambo hilo lipo kwenye akili yake muda wote, anataka kupata ujauzito, akaona ndoto hii ya kuwa na ujauzito, hakika ndoto yake hiyo ni hadithi nafsi, ndoto ya uongo na haitasema kweli. Nimewahi kusema kuhusu masiku haya pia ya ndoto kusema kweli lini na lini, na sababu za ndoto kuto kusema kweli. Nimewahi kusema Facebook nakumbuka, au Instagram kama sio hapa YouTube. Kwa hiyo wenye kurejea katika maeneo yetu watarejea huko kuona inshallah. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena kwenye clip nyingine. Kama ndio mara ya kwanza unatazama MTAVASSY TV Online, usisahau kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele. Channel yetu ni channel iliyojikita na kusema mambo yanayohusu ndoto zaidi kuliko mambo mengine. Elimu zipo nyingi sana, zipo nyingi, mambo kadha wa kadha, ila sisi tumechagua kuzungumza hilo la ndoto. Inshallah huko mbele tunaandaa vipindi kwa ajili ya kufundisha tauhidi. Tumeombwa na watu wengi tuzungumze tauhidi, hadithi. Ndio maana tukawa tunaposti mara moja moja baadhi ya masomo yetu ambayo tunafundisha darasa vijana katika kitabu cha Riyadhus Salihina, tunaleta pia YouTube au katika maeneo mengine ili watu wengine pia wastafidi. Lakini inshallah tutaanza mwanzo wa kitabu huko mbele, nadhani tutafundisha mukhtasar katika fani ya tauhidi. Kama tutaona kuna haja ya kuingia deeply, basi tutaanza somo chini kabisa kimsingi, ili watu wakuwe na elimu hiyo taratibu iingie katika fikra zao. Karibuni sana MTAVASSY TV Online. Usisahau kushiriki na watu wengine vipindi vyetu, share kwa hali na mali, faida hizi wapate na watu wengine, sio wewe peke yako. Kuna watu wanaambiwa kila ndoto ya ujauzito basi ni jini mahaba. Hebu niliweke wazi kidogo hili limekaa imekaaje. Mara nyingine ni matatizo ya kisaikolojia, mpaka mwili wa mwanamke unaweza ukafunga hedhi, haoni hedhi inafunga, atahisi tumbo limejaa kubwa mpaka miezi 9 ikafika, ubongo wake ndio ukaachia hiyo kitu. Sasa mwanamke katika hali hii ni rahisi kutapeliwa na kuambiwa kwamba wewe una jini mahaba, una jini ashiki wewe, kadha kadha. Wamekuwa watu wanaambiwa hivyo, watu kila siku wanaambiwa hivyo, tunakutana nao wanalalamika, lakini wengine tukichunguza ni psychology, mambo ya psychology. Na kama mtu anakuwa na jini mahaba, akituambia sisi ndoto yake tunajua kwamba hii kweli ni jini mahaba, lakini hii hapana, hii ni kwa sababu ya mambo ya kisaikolojia. Kwa hivyo ufahamu ndugu yangu kwamba tuna dhamira nzuri ya kuelimisha watu sana. Tafadhali sana share na watu wengine ili wapate kuona kheri hizi MTAVASSY TV Online. Muniombee dua sana, afya yangu kidogo imekuwa dhaifu dhaifu, na pia tunaomba michango yenu kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Tunafanya vipindi live, uweze kuuliza hapo hapo, sio kwenye comment. Comment zinafika 500 600 per day.
Tunamjibu nani, nani anabakia? Tuna group la WhatsApp kule tunajibu watu wengine mpaka siku mbili tatu zinachukua ndoto hatujajibu kutokana na majukumu mengine yanayoingia katikati. Tunatoa fatwa kwa watu wanakuja katika ofisi kuomba fatwa mbalimbali, inakula muda. Kuna watu wanakuja kutibiwa, inakula muda. Tunataka tujibu na ndoto kuja kwenye comment za YouTube, Facebook, sijui Instagram, lakini huko ni kwa uchache. Huko YouTube ndio kashishe na WhatsApp notification zaidi ya 800 per day. Ni mbali sana. Tafadhali usisahau kushare na kusubscribe, pia like video zetu ili kutuunga mkono. Tunaomba michango yenu ya hali na mali. Barakallahu.